Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka niwaulize, wawezaje kumwita mke wa ndoa mke wangu wakati nje anatembea na mke wa mtu eh? Hebu jiulize wewe binadamu, wewe mwanandoa, unawezaje kumwita mke wa ndoa au mke wangu wakati nje unatembea na mke wa mtu? Na mke unawezaje kukuita mme wangu wakati anajua mimba aliyobeba si yako mme wake? Je, hapo kuna ndoa jamani? Hivi kwa nini ugumu unatokea? Kwa nini maisha sasa hivi yako hivi? Wengine wanafanya haya kwa kushindana au kulipa kisasi. Ukilipa baya kwa ubaya, hautafika mwisho. Yaani ukiona mme wako anatembea nje, basi na wewe mwanamke unaamua kutembea nje. Ukiona mme wako amezaa nje, basi na wewe unambebea mimba mme wako unamletea ndani. Unafikiri mwisho wake ni nini? Hautafika mwisho. Mwenzi wako akikosea, mkosoe kwa kumtendea vizuri. Sio kwamba mume wako amekukosea basi wewe unamkosoa kwa kumtendea mabaya. Mungu atuepushe katika haya. Enyi wanandoa wenzangu, tukiri na tutambue kwamba tunapofanyiwa makosa basi tujitahidi kutenda mema kwa wale wenzi wetu. Hatuwezi kulipizana ubaya kwa ubaya. Akitoka nje na uende nje, chuki kwa chuki, hatutafika. Kwa haya machache naomba niishie hapa. Usisahau kusubscribe page yangu.